Haya, kuna faida mbili tatu za sura yetu hii aya hizo soma. Asema alfawaidi ya kwanza, taqdimu almaf'ulu fi qawlihi, kumetangulia maf'ulu bihi. Kikawaida katika sheria anatakiwa aje fa'il alafu aje maf'ulu. Kisheria kunatakiwa kuje kitendo halafu aje mtendaji halafu aje mtendewa, wanaita fi'lu, fa'il na maf'ulu bihi. Sijui wazungu mnaita subject na object. Kwanza ije verb halafu kuje subject na object. Sasa hapa kwenye aya hii ametangulia mafuulu kabla ya fa'il, fa'il kaja mwishoni aliposema wa idhibtala Ibrahima rabbuhu. Ibrahima hapa ni mafuulu, ibtala ni fi'lu madhi, Ibrahima mafuulu muqaddam, ni mtendewa aliyetangulia, mansubu, ndio maana Ibrahima alamat nasbihi fatha iko wazi, lakini rabbu ndiyo faili marfuu, kachelewa rabbu. Kilivyo ilikuwa ije hivi, wa idhibtala rabbu Ibrahima, Allah ndiye mfaili aliyefanya kitendo cha kumjaribu nani? Ibrahim. Ibrahima ndio kajaribiwa, yeye mtendewa, mtendwa sijui. Kitendo cha kujaribu kakifanya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyemjaribu mja wake, lakini neno rabbu limekuja mwisho, Ibrahima kaja mwanzo, idhibtala Ibrahima rabbuhu. Kwa hiyo rabbu ni fa'il muakhar, ndiye mtendaji aliyekuwa kachelewa. Hii haiji tu ila kuna faida, kwa sababu kawaida kama alivyosema ilikuwa ije fa'il alafu ndio aje mafuulu, lakini leo kuja mafuulu halafu akaja fa'il, imekuja kwa sababu maalum, kuna faida maalum. Wajibu al-ittisal, hapa kuna ulazima wa kuunganishwa hivyo. Wajibu al-ittisal kwa sababu kuna ulazima wa kuunganishwa fa'il bidhamiri. Sababu inayopelekea kwamba atangulie mafuulu acherewe fa'ili ni sababu ya kwamba kunatakikana kuunganishwa fa'ili na dhamiri. Dhamiri hile yaudu ala almafuuli, irudi kwenye mafuulu bihi. Yule fa'ili anataka kuunganishwa na dhamiri. Kwa hiyo kwa kuwa anaunganishwa na dhamiri, dhamiri siku zote inatakiwa irudi nyuma, isiende mbele. Pronoun, eh? Kuna noun na pronoun. Dhamiri ni hizi pronoun. Ukisema kwamba alivyokumbuka alivyojaribiwa Ibrahima na Mola wake, rabbuhu, ile he ile ni dhamiri, eh? Kwa kuwa huyu fa'il anataka kuunganishwa na dhamiri rabbuhu, dhamiri hii inatakiwa irudi kwa nani? Kwa mafuulu. Sasa mafuulu kawaida huweko mbele. Sasa akiwekwa mbele, dhamiri itabidi irudi mbele. Ni kinyume na utaratibu wa kilugha, kwa sababu dhamiri zote inatakiwa irudi nyuma. Kwa hiyo inabidi tumuweke mwanzo huyu mafuulu, ili dhamiri ikirudi irudi huku nyuma. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu, ay rabbu Ibrahim. Kwa hiyo rabbu mudhafu, ha nini, hau mudhafu ilaihi, eh? Hii ndiyo sababu ya kutangulizwa mafuulu, kwa sababu fa'il anaunganishwa, kuna wajibu wa kuunganishwa na dhamiri. Dhamiri hili inatakiwa irudi nyuma. Falau kuddima alfa'ilu, lau engetangulizwa fa'il kama ilivyo kawaida, lazima audu dhamiri, ingelazimika kurudi dhamiri ala mutaakhiri lafdhan, kwenye neno ambalo limechelewa lafdhi yake, wa rutuba. Na pia hata katika rutuba ingekuwa mutaakhiru lafdhan wa rutuba, ingekuwa limerudi kwenye neno ambalo limechelewa kidaraja na kilafdhi. Hicho kitu hakitakiwi. Kala Ibn Maliki, amesema Ibn Malik kwenye alfia yake, washaa nahu khafa rabbuhu Umaru.
Umara, sio Umar eh? Khafa rabbuhu Umaru, Umara. Anasema imeenea sana, imeenea sana rabbahu Umar, sawa eh? Imeenea sana Kiarabu kusema khafa rabbahu Umar, khafa rabbahu Umar, amehofu kumhofu Mola wake Umar. Umar khafa rabbahu Umar. Rabba hapa ni mafuulu, Umar ndiyo faili, ndiyo mwenye kufanya hofu. Ameogopa Umar kumwogopa Mola wake, lakini rabba katajwa mwanzo, khafa rabbahu Umaru. Kwa hiyo khafa ni fi'lu madhi, rabba maf'ulun bihi muqaddam wa huwa mudhafu, hau mudhafu ilayhi, na Umaru ndiyo faili wa kitendo cha khafa, kachelewa, muakhar. Kwa nini? Kwa sababu ya dhamiri eh? Kwa sababu ya dhamiri toka kuonyesha rabbuhu, rabbahu Umar. Athania, faida ya pili, ikhtalafa almufassiruna fil kalimati, wametofautiana wanavuoni katika kuonyesha hayo maneno allati ambayo ikhtabara Allahu biha Ibrahim, aliyomjaribia Ibrahim. Imekuja wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimati, ni maneno gani wametofautiana? Wa asahu hadhihi alaqwali, lakini miongoni mwa kauli sahihi kabisa ma ruwiya an Ibn Abbasi, ni kile kilichopokelewa kutoka Ibn Abbasi annahu qala, amesema alkalimatu allati ibtala Allahu bihinna Ibrahima, maneno ambayo Allah amemjaribia Ibrahima, faatammahunna, akayakamilisha. La kwanza, firaku qaumihi fillahi, ni kule kutengana na watu wake kwa ajili ya Allah. Hina amara bimufarikatihim, pale alipoamrishwa kutengana nao. Pili, wa muhajatu Namrudi fillahi, na kule kuhojiana na Namrudi kuhusiana na Allah. Lakini tatu, wa sabruhu ala kadhfihi iyahu fi nnari liyuharrikuhu, na ile subra yake aliyoifanya pale aliposukumwa yeye katika moto kwa ajili ya kuunguzwa. Lakini pia walhijratu min watanihi, na kuhama kutoka kwenye mji wake, hina amara bilkhuruji anhu, umira alipoamrishwa kuhama mjini pale. Wama btala bihi, na kile alichojaribiwa vile vile, min dhabhi ibnihi, kumchinja pia na mwanawe, hina umira bidhabhihi, pale alipoamrishwa kumchinja. Hayo yote ni katika majaribio aliyojaribiwa. Kuna faida sijamaliza kusoma bado. Kuna faida rabia, almuradu min imamati fil ayati alkarima, makusudio min alimama, ya ule uimamu alioambiwa inni jailuka linnasi imama, makusudio ya uimamu ule fil ayati alkarima, katika ile aya tukufu unakusudiwa alimamatu fi dini, ni uimamu au uongozi katika dini. Wa hiya nubuwatu allati, na uongozi wenyewe ni unabii ambao haramaha dhalimuna, Allah kauharamisha kwa madhalimu. Walau kanat imamatu dunyawiya, ingekuwa ni uongozi wa kidunia, la khalafa dhalika alwaqi'i, basi ungekwenda kinyume na uhalisia ulivyo. Kwamba ikiwa hapa tukasema mkusudi wa uongozi pia wa kidunia, kwamba hapewi kiongozi dhalimu, aya ingekuwa imekwenda tofauti. Madhalimu wapo wengi tu wanakuwa viongozi duniani, lakini hapo nakusudiwa la yanalu hadi dhalimina, maana ni uongozi wa kiakhera, kwa maana katika masuala ya unabii. Walau kanat liamamatu dunyawiya, ingekuwa hapa panakusudiwa uongozi wa kidunia, la khalafa dhalika alwaqi, basi aya ingekuwa imekwenda kinyume na uhalisia. Idh, kwa sababu nalaha, uongozi duniani wanaupata kathiru min adh-dhalimina, madhalimu wengi tu hapo viongozi. Fadhahara, basi hapo itadhihiri anna almurada, makusudio hapa alimama ya uongozi hapa fi dini khasa, ni kwenye dini maalum, si uongozi katika mambo mengine. Mambo mengine ya dhalimu wamo.
Tano, dhakara al-allamatu Ibn al-Qayyim, ametaja mwanawachuoni Ibn al-Qayyim anna sirra fi tafdhili al-bait al-atiq, kwamba siri iliyopo ya kutukuzwa ile nyumba kongwe, yani Baitillahi al-Haram, siri ya kutukuzwa nyumba hile dhahirun, iko wazi, iko wazi siri yake. Siri ya kwanza, fi injidhabi al-afida, kuna siri katika ile nyumba ya kuvuta nyoyo, injidhabi al-afida, kuzivuta nyoyo. Yani kokote waliko watu basi wanavutwa nyoyo zao, kila mmoja Muislamu moyo wake una kama kuna sumaku pale Maka, unavuta moyo wake, kila mmoja anapenda aende pale. Hiyo siri ya kwanza. Na ingekuwa hakuna hicho kitu, basi watu nafikiri wasingekwenda. Maana kwa mfano katika miji ya kwetu shake ni shida hiyo, nauli yake si maskhara, ni msingi wa maisha kabisa. Lakini mtu anatoa kwa sababu ya ile injidhabi iliyoko pale, nyoyo zinavutwa, yani kila Muislamu moyo wake unakuwa una hamu ya kuenda pale. Hiyo siri ya kwanza. Kwa hiyo ile nyumba imetukuka kwa sababu moja kama hiyo. Injidhabil afida wa hawa alqulubu, na kupendwa na nyoyo, kuhawa yani kutamaniwa, wa mahabbatiha lahu, na nyoyo kupenda kwao kuipenda ile nyumba. Fajadhabahu lilqulubi a'zam, kwa hiyo kule kuvuta nyumba ile, kuvuta nyoyo, yani inafanya hivyo sasa katika hali a'zam, ni kukubwa zaidi, min jazbi almaghnatisi lilhadidi, kuliko maghnatisi smaku inavovuta chuma. Uvutaji wa ile nyumba inavyozivuta nyoyo kwenda pale ni zaidi kuliko magnatisi, mnaita magnet sijui Waarabu wanaita magnatisi, kuliko smaku inavovuta chuma. Ukisogeza chuma kinavutwa na smaku, basi hiyo hata haivuti sana kuliko ile nyumba inavyozivuta nyoyo kupendelea kwenda pale pahala. Fahum yuthibuna ilaihi, wao wanakwenda pahala pake, min jamil aktari, kutoka katika miji tofauti. Wala yakudhuna minhu watra, na hawamalizi hamzao. Mtu leo kenda, basi akipata uwezo kesho kutwa atakaende tena. Yani haishi hamu kwamba mtu anasema mimi nishakwenda, akasema mimi basi ishantoka ndio nishakwenda. Yani hamu haishi ya kwenda pale. Bal kullama izdadu lahu ziyara, bali kila watu wanapozidisha ziara kwenda kuzuru pale, izdadu lahu ishtiyaqan, ndivyo wanavyozidi hamu ya kwenda pale. La yarji'u tarfu anha hina yubsiruha, mshairi akasema la yarji'u tarfu anha hina yubsiruha hatta yauda ilaiha tarfu ishtaqan. La yarji'u tarfu, halirudi jicho anha, kwenye sehemu hile, hina yubsiruha, pale unapoliona. Yani jicho ikiitizama ile nyumba halirudi jicho kutoka pale, hata yaudu ilaiha, mpaka unakuta jicho linarudi tena kwenye nyumba ile, tarfa, jicho lile, ishtaqan, kutokana na hamu, anataka aitizame tu, aitizame na aione. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Waman, hakuna yarghab, anayechukia, an, jamani, neno raghiba ni katika maneno addadi, min al-addadi. Kuna maneno yanaitwa min al-addadi, yani yana maana ya kimbele na kinyume. Neno raghiba lina maana ya raghba, mapenzi, yani kupenda, lakini raghaba pia ina maana ya kuchukia. Ile neno raghaba Kiarabu, raghaba ina maana ya kupenda, pia ina maana ya kuchukia. Sasa itategemea mbele ya neno kumekuja nini. Ikija raghiba mbele kukaja an, hii itakuwa na maana ya kuchukia. Lakini ikija raghiba fi, hii inakuwa ni kupenda. Mtu akikwambia arghab fika wala arghabu anka, maanake anakwambia nakupenda wewe, sikuchukii. Lakini akikwambia arghabu anka wala arghab fika, maanake anakwambia ninakuchukia, sikupendi. Raghiba an ni kuchukia, lakini raghiba fi kupenda.
Hapa Allah akasema waman yarghabu an, kwa hapa ni kuchukia eh? Waman, hakuna yarghabu anayechukia, an millati Ibrahima, kuichukia mila ya Ibrahima hayupo, illa isipokuwa atakayechukia mila ya Ibrahima, man ni yule ambaye safiha nafsahu, aliyoiingiza upumbavuni nafsi yake. Waman yarghabu, hakuna mwenye kuchukia an millati Ibrahima, kuichukia mila ya Nabii Ibrahima, illa isipokuwa man safiha nafsahu, yule aliyeitia kwenye upumbavu nafsi yake. Aliyoingia kwenye upumbavu basi atachukia mila ya Ibrahim. Walakad istafainahu, kwa hakika sisi tulimteua Ibrahima fi dunia, duniani, kama tulivyoona huko nyuma, akabwajailuka linnasi imama. Wa innahu, na hakika Ibrahima fil akhira, akhira la mina salihina, ni katika waja wema. Waman yarghabu an millati Ibrahima, hakuna mwenye kuchukia mila Ibrahima illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule aliyeitia upumbavuni nafsi yake. Walakad istafainahu fi dunya, kwa hakika sisi tumemchagua Ibrahima duniani awe kiongozi. Wa innahu, na hakika Ibrahima fil akhira, akhira la mina salihina, atakuwa ni katika mja mwema. Idh, kumbuka pale, qala lahu rabbuhu, alipoambiwa na Mola wake hivi, aslim Ibrahima, nyenyekea. Qala Ibrahima akasema, aslamtu lirabbil alamina, nanyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Idh, kumbuka, qala lahu rabbuhu, aliposema kumwambia yeye Mola wake, alipomwambia aslim, nyenyekea Ibrahima. Qala Ibrahimu akasema, aslamtu lirabbil alamina, nanyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, ay la yarghabu an dini Ibrahim, hakuna anayechukia dini ya Ibrahima wa millati, na mila yake alwadhiha, iliyo wazi, algharra, iliyotakasika, illa man istakhaffa nafsahu, isipokuwa yule aliyeitia katika udhalili nafsi yake akainyongesha, wamtahanaha, na akaidhalilisha mwenyewe. Walakad istafainahu fi dunya, kwa hakika si tulimteua duniani, ai ikhtarnahu min baini sairi alkhalqi, tulimteua yeye ukiacha viumbe wengine, birisala, katika kumpa utume wanubuwa, arrisala, kumpa ujumbe wa nubuwa na utume, walimama na uimamu, uongozi. Wa innahu fil akhirati lamina salihina, na hakika yeye akhira atakuwa ni katika waja wema. Ai min almuqarrabina alladhina, ni katika waja waliokurubiana na Allah ambao lahum darajatul ula, wana daraja ya juu. Idh qala lahu rabbuhu aslim, pale alipoambiwa na Mola wake nyenyekea, akasema ai istaslim li amri rabbika, nyenyekea kwa amri ya Mola wako, wa akhlis nafsaka lahu, itakase nafsi yako kwa ajili yake. Qala, akasema aslamtu li rabbil alamin, na nyenyekea kwa Bwana wa walimwengu wote. Ai istaslamtu li amri llahi, na nyenyekea kwa amri za Allah, wa khada'tu li hukmihi, na nyenyekea kufuata hukumu yake. Wa wassa biha Ibrahima banihi, isitoshe Ibrahima aliwahusia kwa hilo wanawe, hilo la kunyenyekea kwa Allah. Wa wassa biha, akahusia jambo la unyenyekevu Ibrahima banihi, akawahusia wanawe. Wa Yakubu, na Yakubu naye pia aliwahusia wanawe, wote hao walihusia wana wao, wakasema hivi: ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha, hakika Allah istafa lakumuddina, amekuchagulieni dini, fala tamutunna, msije mkakubali kufa illa isipokuwa mkifa, wa antum muslimuna, muwe tayari mmeshakuwa Waislamu, mmeshanyenyekea katika hilo. Wa wassa biha Ibrahimu, akausia kwa usia huo Ibrahimu banihi, wanawe, wa Yaqub, na Yakubu pia na yeye akausia wanawe, wakasema hivi: ya baniya, ewe wanangu, inna Allaha, hakika Allah astafa lakumud-dina, amekuteulieni dini, fala tamutunna, msije mkafa illa wa antum muslimuna, isipokuwa mkifa iwe tayari mmeshanyenyekea. Am kuntum shuhada, kwani nyinyi mlikuwepo? Am kuntum shuhada, au hamkuwepo nyinyi? Idh hadhara Yaquba almautu, pale alipohudhuriwa Yakubu na mauti. Hapa alipohudhuriwa mauti, manake zilipomjia zile sakarati almauti, alama za kifo, eh? Sio mauti yenyewe, ilipomjia zile dalili za kwamba sasa vipi nataka kuondoka. Am kuntum shuhada, au nyinyi kwani si mlikuwepo? Idh hadhara Yaquba almautu, pale alipohudhuriwa Yakubu na mauti. Idh qala libanihi, pale aliposema kuambia wanawe, akawauliza wanangu, mie nakufa lakini nakuulizeni, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini baada ya mimi nikiondoka nyinyi? Shekhe, waja wema hao. Yaani mtu anajiona anaondoka, anawaita wanawe, anawauliza naondoka mimi, mtaabudia nini? Mie na wewe hatuna hivi. Ukifa kama ukipata kauli basi kubwa tu utakachowahusia watoto, utawahusia masuala ya kidunia, utawahusia masuala ya kidunia. Lakini Yakubu anawaambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini mie nikiondoka? Maana sije kuwa nyinyi uwepo wangu mimi mashehe wazuri, lakini nikiondoka mimi huko ikawa tena kila mmoja anaishi atakavyo. Mtaabudu nini mimi nikiondoka? Qalu, wakasema naabudu ilahaka, sisi tutaabudu yule yule muabudiwa wako wewe, Mungu wako wewe, wa ilaha abaika, na yule Mungu wa wazee wako wewe, kina Ibrahima, Ismaila wa Ishaqa, ilahan wahida, yani yule yule Mungu mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mungu huyo ni wanyenyekevu. Am kuntum shuhada, au nyinyi si mlikuwepo? Idh hadhara Yaquba almautu, pale alipohudhuriwa Yakubu na mauti. Idh qala, pale aliposema libanihi, kuambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, mtaabudia nini baada yangu mimi nikiondoka? Qalu, watoto wakasema, naabudu ilahaka, sisi baba acha wasiwasi, tutamuabudia Mungu wako wewe, wa ilaha abaika, na Mungu wa wazee wako wewe, ambao ni nani? Allah, eh? Wazee wako wepi hao? Kina Ibrahima wa Ismaila na Ismaila wa Ishaka na Ishaka, ilahan wahida, yule yule Mungu mmoja tutakayemwabudu sisi. Wa nahnu, na sisi, lahu, kwa Mungu huyo, muslimuna, ni wenye kunyenyekea, tutanyenyekea kwa Mungu huyo. Tilka umma, hicho ni kizazi, kad khalat, ambacho kimeshapita. Laha ma kasabat, watalipwa kwa waliochuma, walioyachuma. Walakum, na nyinyi mtalipwa ma kasabtum, kwa mtakayochuma. Wala tusaluna, na hamtaulizwa nyinyi amma kanu yaamaluna, kutokana na waliokuwa wakiyafanya wao. Kila mmoja ataulizwa kwa yake. Tilka ummatun, hicho ni kizazi, kad khalat, ambacho kilishapita. Laha ma kasabat, watalipwa kwa waliochuma. Walakum, na nyinyi mtalipwa ma kasabtum, kwa mtakachochuma. Wala tusaluna, na hamtaulizwa amma kanu yaamaluna, kutokana na waliokuwa wakiyafanya wao. Hamtaulizwa nyinyi, kwa maana kila mmoja ataulizwa ya kwake. Wawasa bi Ibrahima ya banihi wa Yaquba, ai wawasa alkhalilu, akausia huyo kipenzi wa Allah abanahu wanawe, bitibai millatihi, kufuata mila yake. Wakadhalika Yakuba, vile vile Yakubu ausa bi millati Ibrahima, akausia ile mila Ibrahim. Ya baniya, e wanangu, inna Allah safa lakum dina, amekuchagulieni dini. Ai ikhtara lakum dinu lislami, amekuchagulieni dini ya Uislam, dinan, kuwa ndio mfumo wenu wa maisha. Wa hadha hikayatun lima qala Ibrahim, haya ni masimulizi kutokana na aliyosema Ibrahima wa Yakubu na Yakubu liabnaihima, kuambia watoto zao, fala tamutunna illa wa antum muslimuna, msije mkafa ila mmekuwa Islamu. Ai ithbitu ala lislami, thibitini katika Uislamu, hata yudrikumul mautu, mpaka mauti ya kuchukueni mkiwa mko humo.
Wa antum mutamassikuna bihi, mauti ya kufikeni hali ya kuwa mmeshikamana na Uislamu. Am kuntum shuhada idh hadara Yaquba almautu, ay bal kuntum shuhada, bali nyinyi mlishuhudia, mlikuwepo. Hina hadhara ihtadhara Yaquba, pale alipohudhuriwa Yakubu, wa ashrafa almauti, na alipokaribia kufa. Wa awsa banihi biittibai millati Ibrahim, na akausia wanawe kufuata mila Ibrahim. Idh qala libanihi ma taabuduna min ba'di, pale alipoambia wanawe mtaabudia nini baada yangu kuondoka. Ai ayi shay'in taabudunahu ba'di, ni kitu gani mtakiabudia baada yangu mimi? Qalu na'budu ilahaka, wakasema tutamuabudu Mungu wako wewe, wa ilahu abaika, na yule muabudiwa waliokuwa wakimwabudu wazazi wako wewe, kina Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, ilahan wahida, Mungu mmoja. Ai la na'budu illa ilahan wahida, hatuabudu ila tutamuabudu Mungu mmoja tu, huwa Allahu rabbul alamin, ni Allah mola wote. Ilahu abaika, ambao ndio muabudiwa wa wazee wako wewe, wa ajdadi zako sabiqina, waliopita. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mungu huyo tu wenye kunyenyekea. Ai nahnu lahu wahdahu, sisi kwa huyo pekee, mutiuna khadiuna, ndio tu wenye kumtii na wenye kumnyenyekea. Wal gharadhu, na lengo la kusema hivi, tahqiqul baraa minashirki, ni kuhakikisha au kuthibitisha utakasifu wa shiriki. Qala taala, akasema Allah mtukufu, mushiran ila tilka dhurriya, kuashiria kizazi hicho tayyiba kilichokuwa kizuri, akasema tilka ummatun kad khalat, hicho ni kizazi ambacho kilipita. Wal isharatu ila Ibrahima wa bani, hapa hiyo tilka ismul ishara wanaashiriwa nani? Ibrahima na wanawe. Ai tilka jamaatun wajilu, hicho ni kikundi na kizazi, kadi salafa wa madha, kilishapita na kutangulia. Laha makasabati walakum makasabtum, ai laha thawabu makasabat, kikundi hicho kizazi hicho kitapata malipo ya thawabu kwa waliofanya. Walakum thawabu makasabtum, na nyinyi mtapata malipo kwa mlichochuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamtaulizwa kutokana na walioyafanya. Ai la tasaluna yauma alqiyama, la tusaluna, hamtaulizwa siku ya Kiyama, amma kanu ya'maluna fi dunya, kutokana na waliokuwa wakiyafanya duniani. Bal kullu nafsin, bali kila nafsi, tatahamalu wahdaha, itabeba wenyewe tabiata, mzigo wake, maktasabati min sui, uliochuma katika uovu. Kila mmoja na mzigo wake. Wallahu alam. Inshallah tuwekeni hapo kwenye swali au ulizi.